Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Tunaona kuna wimbo mpya ambapo tunaona ni wimbo unaomhusisha Harmonize pamoja na Focalistic pamoja na Chiko katika album mpya ya Focalistic, ambapo albamu hiyo inaenda kwa jina la Boats, BOATS, ambayo ilitoka jana usiku, ambapo tunaona Focalistic amemshirikisha Harmonize katika hiyo nyimbo mpya, na inawezekana kabisa kwamba sasa hivi Harmonize ameonekana kufanya kazi na hawa wa South, na ninaweza kusema kwamba ni habari njema kwa sababu tunaona ametokea katika hiyo albamu mpya, kwa maana ya kwamba sasa hivi ni miongoni mwa wasanii wanaofanya vizuri zaidi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, lakini pia amejizolea maarufu ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, hasa huko South Africa, ambapo inaelezwa kwamba anafanya kazi sambamba na hawa jamaa, na inaonekana kabisa kwamba mambo yao yako super kabisa, na imekuwa ni habari kubwa sana kwa sababu huyu ni msanii mwingine kutokea Tanzania, ukiachilia mbali na Diamond, kolabo ya kimataifa, ambapo tunaona ni kama Harmonize ameweza kumjibu Diamond kufanya kazi na Focalistic. Kumbuka Diamond alifanya kazi na Ciara kutoka kule nchini Marekani katika nyimbo mpya ya Low. Ili ni bonge moja la ngoma, lazima nisifie kwa sababu imeweza kuvunja rekodi nyingi, lakini pia imeweza kumfungulia njia nyingi sana Diamond. Lakini sasa hivi kwa upande wa Harmonize kimataifa ameweza kushirikiana na kushirikishwa katika nyimbo mpya ya kwake Focalistic. Lakini pia katika hii nyimbo wanakuambia kwamba albamu mpya ya wasanii kutoka Afrika Kusini Focalistic na Chiko iitwayo Boats, yani BOATS, based on true story, yani ni story ya kweli. Yani wameitoa nyimbo hii kutokana na historia ya kweli, ambapo wanasema imeachiwa rasmi usiku wa kuamkia Septemba 5. Ndani ya albamu hiyo star wa Bongo Flava Harmonize ameshirikishwa kwenye wimbo Magic City. Wimbo unaitwa Magic City. Kwa unaweza kujiuliza ni nyimbo gani ambayo Harmonize ameshirikishwa na Focalistic. Ni nyimbo inaenda kwa jina la Magic City, yani mji wa maajabu, ambapo ni nyimbo ya taratibu, ni nyimbo ya huzuni. Tunaona kwenye cover ya hiyo nyimbo tunaona Focalistic akiwa ameshika rosari, lakini pia tunaona Chiko akiwa ameweka ishara kama anasali, na akaendelea akasema albamu mpya imejaa nyimbo zenye vibe ya mitaa ya Pretoria zilizounganishwa na sauti kali za wakali kama Nkosazana Daughter na Scott Maphuma, huku wimbo unaofungua album Beyonce Baby ukiweka sababu ya msikilizaji kuendelea kusikiliza album hiyo. Ambapo tunaona Harmonize kwenye albamu hii anathibitisha tena ukubwa wa ushawishi wa muziki wa Tanzania kwenye ramani ya Afrika. Kwa hiyo tunaona humu kuna wasanii kadhaa ambao wametajwa. Mfano kuna huyu Nkosazana Daughter, I say ni bonge moja la msanii anafanya vizuri sana, lakini pia kuna Scott Maphuma, hakuna asiyefahamu uwezo wa Maphuma. Kwa hiyo pia kuna nyimbo unaofungua album Beyonce Baby, ambapo ukiweka sababu ya msikilizaji kuendelea kusikiliza album hiyo. Kwa hiyo tunaona kwa mara nyingine tena Harmonize ameweza kuweka rekodi. Kufanya kazi na hao jamaa sio mchezo, kwa sababu inabidi uoneshe ukali wako. Kwa hiyo tunaona Magic City ni nyimbo ambayo imebase kwenye true story, imebase kwenye simulizi ya kweli kabisa ambayo ishawahi kutokea huko nyuma, na wakamchukua Harmonize kwa sababu naye pia ni storyteller ambaye tunafahamu uwezo wa Harmonize katika swala zima la kuongelea historia, yani nyimbo zake zina story ndani yake, yani uchoki kusikiliza, inaelezea. Kwa mfano ukiangalia nyimbo ya Single Again, anaelezea jinsi alivyokutana na mama yake, akamwambia bwana mama, nimeingia kwenye mapenzi, lakini mama yake akamkataza akasema kwamba umri wako bado sana katika mambo ya mapenzi, bora ujitafute kwanza. Lakini akasema mama usijali, na mwanamke nampenda, vitu kama so. Katika wimbo pia ni wimbo wa taratibu wa huzuni kidogo, kwa hiyo wakaona Harmonize wameweze kumuingiza humo ndani pia na amefanya vizuri. Sasa maoni ya mashabiki ambao wamejitokeza baada ya hii kolabo mpya ambayo imeweza kujitokeza. Maoni ni kama yafuatavyo. Konde Gang wakika alama ya kopa, maana wame appreciate. Wamesema na nyie mnashabikia tu, kafanyaje sasa humo? Kaenda kuharibu nyimbo ya watu. Ningechungulia peji yako nikajua unastahili. Hii verse ya Hamo kali haikustahili kuwa kwenye wimbo huu, unateseka ukiwa wapi? Mwingine sema Harmonize na kupigia sasa hivi nikufokee, verse imenisononesha. Yani verse imenisononesha. Mmoja anasema kwamba hapa aliniangusha. I expected more from him but his verse, maana yake ni kwamba verse yake maana yake ame drop kidogo, yani uwezo umekuwa mdogo. Mmoja akasema Harmonize alienda nje ya notes za beat, honestly speaking, maana yake ameenda nje ya notes za beat. Unajua ukienda off beat rafiki yangu ni hatari. Sidhani, hapana, hajaenda off beat, ndio ilitakiwa imbe vile. Sijapenda uandishi humu, kaenda kuharibu nyimbo ya watu na Vingereza vyake. Kwamba bwana ni bora angetumia tu lugha ya Kiswahili kwa sababu lugha ya Kiswahili kidogo ina impact. Kiweka maneno fulani hivi ya Kiswahili ingeweza kuleta mashiko kidogo. Mwingine akasema kama ndo kaanza kuimba hivi hamna kazi. Kuhusu kuandika ni swala la malipo tu. Kama jamaa hajafunguka kwenye pochi, Harmonize hawezi umiza akili kwenye amna. Maana yake ni kwamba unaweza kukuta kwa sababu yeye Harmonize ndiye anayelipwa na kwa sababu ameshirikishwa, maana yake ni kwamba wale ndio wanaomlipa Harmonize kwamba na yeye ingiza verse hapa kuna dola 3,000 ama kuna dola 10,000, kwa pengine demand yake ni dola 20,000 wakampa dola 5,000, basi sawa, mimi nitawapa kazi kulingana na pochi yenu inavyosema, kwa sababu kutokana unalipwa au unapewa thamani kile kiwango chako cha pesa, au sio? Mmoja kaandika kwani nyie na wao nani mwenye nyimbo na nani mwenye akili? Wabongo hata arudi Yesu ndio mtabishana naye mambo ya mbinguni. Mwingine sema bado mwingine sema dislike hamna lolote kwa kweli, anajua sana, hamna chuki, kaimba vizuri. Kwa hiyo huyu amemsifia na kusema kwamba ngoma hii ameifanya vizuri. Lakini pia tunaona kwa upande wa Konde Gang wameweza ku drop hiyo kazi na wameweza kutoa appreciation kibao sana na wameweza kutoa vitu vipya ambapo kwa mfano anasema of course wamerepost ya Simulizi na Sauti, lakini pia nyimbo neno kwa jina la Magic City, Crown pia wakasema Magic City by Focalistic and Chikli featuring Konde Boy Harmonize from both the album out now. Kwa hiyo tayari iko katika digital platform zote, au sio bwana? Kinda Spotify, wapi wapi pote unapata. Kwa hiyo sasa hivi tunaona ni ngoma kali, au sio bana? Na wakaandika EFM, wakaandika President of Konde Gang Harmonize link up with the Focalistic and Chiko on their new album Bots dropped last night, au sio? Una lipi la kuzungumza? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.